Yes, kwenye mchezo wa Dar es Salaam Derby ambao ulikutanisha miamba ya soka kutokea mtaa wa Jangwani pale Young African Sports Club dhidi ya Azam, ilitokea kadi nyekundu kwa Ibrahim Bacca Hamadi dakika ya 22. Yeye ndiye alikuwa mchezaji wa mwisho kwenye line na aliamua kufanya madhambi aliyoyafanya na kuigharimu timu kucheza kutoka dakika 22 mpaka 90 ikiwa pungufu. Mimi mawazo yangu ni tofauti. Ukizingatia muda dakika 22, Ibrahim Bacca Hamadi alikuwa na uwezo wa kuacha goli kafungwa au Djigui Diarra akafanya save kama ingewezekana, lakini yeye akaamua kuchukua kufia timu. Lakini dakika 22, je, muda ambao Ibrahim Bacca Hamadi aliamua kutumia kufanya tackling ambayo ilisababisha kadi nyekundu na madhambi ilikuwa ni sahihi? Kwa sababu mimi naamini ingekuwa ni dakika 87, dakika 90, labda mchezaji anatakiwa kufia timu, lakini dakika 22 nini? Je, Yanga hawakujiamini ya kwamba wakiongozwa au wakitanguliwa kufungwa wanaweza kafanya comeback? Mimi ni Van Kaise, niambie maoni yako ili tuweze kwenda sawa.